Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu limetangaza kiama kwa wanaomiliki trekta mbovu na kuzitumia mida ya usiku, jambo ambalo linahatarisha usalama wa watumia barabara. Taarifa hiyo imetolewa leo Machi 28 na kamanda wa polisi mkoani humo Blasius Chatanda baada ya tukio la ajali iliyotokea Machi 27 mwaka huu na kusababisha vifo 7 na majeruhi 8.
Mnamo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya saa 1:30 za jioni kwa maeneo ya Kidulia, wilaya ya Bariadi na mkoa wa Simiyu, katika barabara ya Bariadi Maswa, gari namba T 172 AUP aina ya Scania yenye trela iliyokuwa ikitokea Maswa kuja Bariadi iligonga pikipiki aina ya bajaji yenye namba za usajili MC 426 CFQ na kusababisha vifo vya watu 7, ambapo bajaji hiyo mara baada ya kugongwa iliwaka moto na gari husika kwa maana lori nalo likapinduka. Katika tukio hilo waliofariki ni Joseph Msungi, sasa huyu ni Msukuma mkazi wa Bunamara, Lame Kisai huyu naye ni mkazi wa Iburu, Pagi Hima huyu ni mkazi wa Iburu, Joseph Nzumbi huyu ni mkazi wa Kidalimba, Shinda Maige ni mkazi wa Iburu, Susa Sai ni mkazi wa Iburu na Masunga Doto mkazi huyu dereva wa bajaji ambaye alikuwa ni mkazi wa hapa mjini Bariadi. Ajali hiyo pia ilisababisha majeruhi kwa watu wengine 8 ambao mmoja alikuwa kwenye bajaji lakini 7 walikuwa kwenye gari. Hii semi ilikuwa inatoka Bariadi ikiwa imebeba tofali, ambapo kwenye semi ile kulikuwa na vibarua kwa ajili ya kushusha tofali. Lakini kabla ya kuifikia bajaji kulikuwa na trekta ambalo nalo lilikuwa linatoka Maswa linakuja Bariadi likiwa limebeba choroko. Kwa bahati mbaya, huyu dereva wa semi-trailer alikuwa katika mwendo kasi, na trekta hili nalo lililokuwa mbele yake halikuwa na viakisi mwanga kwa nyuma. Hivyo kwa mwendo kasi aliyokuwa nao alichelewa kuliona lile trekta. Kwa hiyo wakati akihangaika kuliondoa akwepe, kwa kuwa gari lilikuwa na trailer, trailer likamvuta kutaka kumtoa nje ya barabara. Hivyo akashindwa kulicontrol gari aliyokuwa analiendesha na hatimaye alikwenda kuligonga ile bajaji baada ya kuligonga hili trekta kwa pembeni kwenye trailer kwa nyuma. Na hatimaye zaidi ya hawa waliofariki, lakini pia ilisababisha majeruhi wengine 8. Pale pale kwenye tukio walifariki watu 4, lakini baadaye wakaja wakafariki watu wengine wawili ambao tayari walikuwa wameshatolewa kwenye tukio kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu, na mmoja amefariki usiku na ni wakati akiendelea na matibabu. Madereva wote wawili wa bajaji, wa semi-trailer na wa trekta walikimbia. Kibaya zaidi, dereva wa trekta aliliondoa trekta kwenye tukio na kwenda kulificha. Hata hivyo, zimefanyika jitihada, trekta husika tumeshalikamata. Dereva wa gari alikimbia kwa sababu mwenye gari anafahamika. Tumemtafuta mwenye gari ili watuambie dereva wake yuko wapi.
Vinginevyo tutachukua hatua dhidi yake pia kwa kushindwa kutunza kumbukumbu sahihi za dereva wake. Bado nasisitiza, madereva wanaoendesha vyombo vya moto wazingatie sheria za usalama barabarani. Ni uzembe wa mtu mmoja tu umepelekea watu 7 kupoteza maisha na watu 8 kuwa hospitali. Hili haliwezi kuvumiliwa. Tutaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya wote wanaoendesha vyombo vya moto, na hawa waliokimbia haiwasaidii, wajisalimishe kwa sababu wanachelewesha tu adhabu. Wajisalimishe kwa sababu kwa namna yoyote ile tutawakamata. Lakini wenye matrekta, narudia, wenye matrekta wajue ni namna gani matrekta yao yanatakiwa kufanya kazi. Matrekta yao hayana reflector, matrekta yao mengi hayana taa. Najua sasa hivi wengi wameficha matrekta, yanatembea usiku, yale ambayo wanajua kabisa hili la kwangu mchana likikamatwa halitanusurika. Wameanza kuyatembeza matrekta hayo usiku, na ndio chanzo cha hata hili kurudi usiku, kwa sababu naamini alikuwa anavuta muda ili arudi wakati likiwa giza, akiamini kwamba kwa usiku ule asingeweza kukutana na askari wa usalama barabarani. Sasa matokeo yake kakwepa kukamata, kakasababisha ajali ambayo imepelekea kupoteza maisha ya watu wengi. Tutachukua hatua sasa, sio kwa madereva, ni pamoja na wenye matrekta, na tunaanza na mwenye trekta hili ili ujumbe uweze kufika kwa wengine, kwa sababu kabla ya hapa tulifanya kikao, tulifanya mkutano na waendesha na wamiliki pamoja na waendesha matrekta, tukawaelekeza nini kinatakiwa kufanyika. Tumeendelea na operation, tunakamata mtu akijua kuna operation siku mbili tatu hizi, ili trekta langu analificha. Matokeo yake wanayatembeza usiku. Kitu kinachofuata sasa, hatavumiliwa mtu. Wahakikishe vyombo vyao vya moto vinafuata sheria. Tutavisaka mpaka waliko vipaki, ili mradi tu vinafanya kazi. Na kwa sababu tulikuwa na operation ya mchana, sasa tutaenda na operation ya 24 hours ili kuhakikisha kwamba hakuna anayeingia barabarani na chombo ambacho hakina sifa kukaa barabarani. Vinginevyo wapaki matrekta yao nyumbani huko. Hii yote ni operation yenye lengo la kudhibiti ajali. Kama ukiangalia hapa katikati tulipata changamoto ya ajali za pikipiki, lakini ajali za magari zilikuwa zimepungua, ni kwa sababu ya operation ilikuwa inaendelea. Lakini sasa wiki mbili zilizopita, weekend kama ya jana, kwenye kivuko cha wapita kwa mguu akaenda akamgonga aliyekuwa anavuka, akijua kabisa hiki ni kivuko. Which means swala la uzingatiaji wa sheria za usalama barabarani haliko, na wote wanakatabia hapo hapo, akigonga anakimbia mpaka mwanze kumtafuta. Sasa hii hatuwezi kubali. Tutaadhibu kuanzia wenye magari wanaomiliki vyombo vya moto, kwa kuwa watu wao wakifanya ajali si wanakimbia. Manake tutarudi pia kwa wamiliki wa vyombo vya moto wao, ili watuambie watu wao wako wapi, kwa sababu ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanawaleta au wanatunza kumbukumbu sahihi za watu wao pale tunapowahitaji. Sasa kama dereva amekimbia na wewe ni mwajiri hujui yuko wapi, lazima uwajibike wewe. Lakini kwa hawa wenye matrekta, kwa hawa wenye matrekta, kwa sababu ni wa hapa hapa Bariadi na yatazunguka yatarudi hapa hapa Bariadi, wajipange kukabiliana na mkono wa sheria. Tuna operesheni kali ambayo inaendelea mkoa mzima. Jana mchana operesheni hii ilikuwa Meatu, kwa maana ya kwa lengo la kukabiliana na watu wanaokwenda kwenye minada. Kama unavyojua magari mengi yanayokwenda kwenye minada huwa yanakwenda magari ambayo hayako kwenye standard inayotakiwa kupita barabarani, lakini pia hata upakiaji, unakuta gari limepakia abiria na mizigo. Kwa hiyo tuna operation ambayo ilikuwa inaendelea kwa mkoa mzima ikilenga hilo. Kwa hiyo jana kikosi kilikuwa Meatu. Ni bahati mbaya wanarudi Jingine linatokea hapa hapa mjini. Tunaenda kupambana kijijini tukiamini kule nako huenda tupunguze. Ndivyo ilivyo. Tutaendelea kuhakikisha kwamba mji unakuwa salama.
Niliyokusomea taarifa hii ni mimi Anna Potnes, Mwananchi Digital.